Watu hawa ndo watu, yani nimeshagundua matatizo yapo tu kwa watu, matatizo yapo tu kwa watu. Mtu yuko lazi avunje ndoa yake mwenyewe kwa mikono yake mwenyewe ili akadange.
Mashoba, nini kilichokifanya? Eh? Jamaa, huyu dada umefikia hatua mpaka kuja naye ndani? Ghetto, unamleta ghetto wakati tunajua kabisa chanzo cha matatizo ni huyu dada. Eh? Mashoba, huyu dada ndiye anayetusababishia matatizo. Kukimbia kote huko ni sababu huyu dada.
Kaka sama, kaka, nisikilize nikwambie. Inapaswa tu tukae tuyaongee, maana hapa tayari mmeshajiingiza kwenye matatizo yasiyowahusu. Kwa hapa ni vyema tu kama tukakaa tukaongea kwamba tunaanzia wapi na tunamalizia wapi. Kulumbana sio solution.
Hapana, hapana, Mashoba. Nasema hivi, huyu dada hatakiwi kumuona humu ndani, aondoke. Kwa sababu huyu ndio chanzo cha matatizo yote. Na sasa unafahamu kilichotuleta huku.
Emanuel, mimi mwenyewe hapa nilipo sijui, yani hata sielewi chochote. Unasikia? Yaani nisingeweza kumzuia kunifuata. Unaelewa? Yaani mimi nimejaribu kila namna, lakini hatimaye kuifikia mikono yangu. Mwenyewe sijui najinasuaje kwenye hili, najua tu katikati ya matatizo, lakini
Sikia sasa, sikia, nisikilize ninachokisema. Naomba huyu dada aondoke. Sawa? Aondoke. Nadhani unafahamu hili gari tunaishi watu wawili mimi na wewe. Sasa tuwezaje kuishi na mtoto wa kike humu ndani?
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja kaka. Kwenye hii nyumba siondoki. Fanya ufanyavyo, siendi popote.
Sikia dada, nisikilize. Utaondoka. Nasema hivi utaondoka. Mashoba, nasema huyu dada aondoke.
Ema, sawa. Yaani unaelewa tu jinsi ambavyo anavyosema yeye mwenyewe. Yaani unajua mimi, yaani ni kweli tuko katikati ya matatizo na imetokea sisi wenyewe hatujatarajia kama itokee. Sawa? Lakini tayari yuko hapa na tumekutana naye kule. Yeye mwenyewe yaani nashindwa nielezee nini. Unajua kwa nini? Mimi hata sijui jamani.
Hata hujui. Hata hujui wakati wewe ndio umekuja naye humu ndani.
Sawa.
Naomba aondoke sasa, aondoke humu ndani. Sababu huyu ndio chanzo cha matatizo. Tutajikuta tunatuhumiwa kwa kesi ambayo sio ya kwetu.
Labda tumpe muda tuangalie kama labda ataondoka hata baadaye. Mimi nikuombe ile Ema, lakini yeye mwenyewe unasikia anavyosema, anasema sasa hiyo kutoka nje na jamu iliyoko kule nje. Wewe mwenyewe umeona ilipotokea huko nje.
Sasa naomba unisikilize. Mimi naondoka na kuacha na huyu dada. Utajua unampeleka wapi. Ila mimi nasema kwamba ninapokuja kurudi huyu dada nisimkute humu ndani.
Sasa la kumpeleka wapi mimi kwangu linakujaje? Yaani mimi ninachosema tuvute vute tu muda kidogo, aangalie usalama wale polisi kule nje watulie, aondoke. Lakini kusema eti mimi nitajua hapo tutakuwa tunasukumiana msala.
Bana, unasikia Mashoba? Bana, naomba huyu dada aondoke. Ninaporudi huyu dada wewe ameondoka humu ndani. Naomba aondoke. Na dada naomba aondoke. Naomba hii kesi ulichokianzisha ukimaliza wewe kama wewe. Naomba
Lakini dada sio na wewe ulifanyaga nini maskini ya Mungu? Hapo tutasukumiana msala tu. Sisi wenyewe tu ni watoto wa marugaruga, tumetoka huko tutakuja kutafuta Mungu. Haya basi. Ndio tumeshapewa dakika kadhaa, baada ya hapo ni kuondoka.
Hawa Watu hawa ndo watu, watu hawa ndo watu, watu hawa ndo watu, watu yani nimeshagundua matatizo yapo tu kwa watu, matatizo yapo tu
She, asalamu alaikum.
Alaikum salam shehe.
Uwapa mzigo wesi ndo waitaima.
Ndio.
Uwapa mzigo wapewa kutoka Wizara ya Madini ya Taifa. Kasehe vizuri.
Sawa sawa.
Umzigo uchaki vizuri shahe.
Sawa, asante shehe.
Mie naenda.
Haya, ufike salama shehe.
Inshallah, inshallah.
kwa watu. Mtu yuko lazi avunje ndoa yake mwenyewe kwa mikono yake mwenyewe ili akadange. Mtu yuko lazi hakuibie vitu vyako vyote ili akukomeshe, ili akukomeshe. Watu wanalombaya, watu wanafanya ubaya, hawa ndo watu.
Unaenda.
Huyu jamaa amezingua sana. Si. Mashobe. Wa Mashoba.
Oya.
Njoo njoo bana, kuna ujumbe hapa, kuna barua tumeletwa hapa, njoo.
Kwa hiyo hapa kesho kutwa.
Ndio hivyo barua inasema kesho kutwa.
Lakini imekuwa ya kushtukiza sana hii. Kesho kutwa na wanahitajika wadhamini. Sasa wadhamini, mimi kwenye ukoo wangu kwa kweli nimebaki na dada tu. Watu wote wengine walishatangulia mbele ya haki. Lakini naye yuko mbali. Na sijui sitakuwaje kufikia kesho kutwa, yani hata sielewi hapo.
Sasa jamaa wangu Mashoba hapo mimi naona labda cha kufanya ufanye mawasiliano na dada ili aweze kuja. Kwa sababu yaani tuseme huyo ndio msaada mkubwa kwako. Ndio tukiwa haja kudhamini.
Lakini ni kesho kutwa tu. Na natoka mbali hasa.
Ndio kesho kutwa, barua ndio inavyosema ni kesho kutwa.
Haya, sijui itakuwaje.
Haina budi, inatakiwa ajitahidi aje.
Kwa upande wako vipi?
Mimi kwa upande wangu yupo mzee wangu, ni simu moja tu mzee anafika.
Oh.
Ndio ana shida kabisa.
Sawa. Haina neno. Ngoja nitajitahidi nizungumze naye, nimpangilie tuone itakuwaje.
Sawa.
Kusudi maana unajua hii ndio option pekee iliyobaki.
Na hii ndio
Yaani inawezekana kama muomba wadhamini namna hiyo, ukikoswa mdhamini umekoswa kila kitu. Kwa hiyo
inaonekana mdhamini ndio njia ya kupata kazi.
sawa. Sasa vipi kuhusu dada?
Huyo dada jamangu umezingua sana. Huyo dada inatakiwa aondoke. Yaani inatakiwa aondoke huyo dada. Mimi dada huyo simtaki. Yaani inatakiwa ufanye juu chini huyo dada aondoke.
Sawa. Sawa, ngoja mimi nijaribu kumvutia muda kwa sababu situpo tu wote au?
Sio sawa, yaani hiyo sawa mimi ndio sitaki. Mimi nataka aondoke. Hiyo sawa ndio sitaki. Natakiwa aondoke.
Haina neno. Mwenyewe amesema kwamba avutevute kwanza muda, hali itulie kidogo nini, ataondoka.
Sawa, wewe angalia kwamba unafanya nini ili huyo dada aweze kuondoka.
Okay, sawa. Okay, sawa. Ili litapita jamaa, litapita tu. Unajua kila kinachokuja kwenye maisha ya mtu saa nyingine ni Mungu, vingine wanavipanga. Lakini huwa vinakuja na kupita. Tapita tu.
Yenyewe sawa itapita, ila unatakiwa ujue kwamba sawa. Sisi natakiwa angalie kitu kilichotuleta huku.
Jamani, da. Kaza unajua inafika sehemu.
Huyu dada tuseme ameingia katikati. Na huyu dada ndio amekuwa chanzo cha matatizo. Na usipoangalia huyu dada atakupeleka pabaya. Atatupeleka pabaya sisi wote kwa sababu umemhifadhi. Na umemhifadhi wewe, mimi sikuruhusu kabisa. Na mpaka sasa mimi sitaki kuendelea kumuona humo ndani, tukiwa aondoke.
Basi sawa. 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 Yaani usizani eti kama mimi naye sioni tatizo, naliona kabisa tatizo. Naliona yani, lakini kwa sababu unajua hata akikurupuka sasa hivi pap ndo anatoka toka nje na hali kama unavyoiona hivi. Wakati umeniita muda ule nilikuwa nashtuka nini tena.
Au ndo tayari kishanuka huko. Lakini poa. Poa sasa mimi nasikilizia maana hapa saizi hata si dalili ya kula hamna yani.
Wewe fanya utaratibu na ujaribu kwa nenda tena ukamtoe sasa hivi muda huu. Mimi naomba ukamtoe muda huu kama inawezekana.
Sasa hivi? Hey. Ataondoka tu.
Sababu sasa hivi mimi naenda kufuatilia hii swala la mzee, niongelee kwenye simu. Huyo dada afanye utaratibu aondoke ili tukamilishe kazi yetu. Sawa?
Fresh.
Watu hawa ndo watu, watu hawa ndo watu, watu hawa ndo watu.
Naomba nipite, naomba nipite kidogo. Naomba nipite.
Ndoa yake mwenyewe kwa mikono yake mwenyewe, ili akadange mtu yuko lasi hakuibie vitu vyako vyote, ili akukomeshe, ili akukomeshe. Watu wanalombaya, watu wanafanya ubaya.
Mashoba. Sasa nini kilichofanya jamaa wangu? Huyu dada nilikwambia nini jana? Niliacha nimekwambia huyu dada aondoke. Sasa ndio umefanya nini mpaka sasa bado yuko ndani? Umelala kwa baba mtuhumiwa au ndio kusema kwamba umeamua kujimilikisha mtuhumiwa? Na nadhani jamaa wangu unafahamu kabisa kwamba kesho tunatakiwa tupate wadhamini. Tena hasa kwa upande wako natakiwa dada yako aje ili tuweze kukamilisha swala letu iliyotuleta huku.
Sasa mimi nilimwambia, lakini hakutaka kunielewa. Hakutaka kuondoka kwa muda huo. Kwa nimejaribu kumshawishi kadri ya namna, lakini amekataa kunielewa.
Je, kuhusu dada yako, kuhusu swala kuja kudhamini umefikia wapi?
Naye pia hana pesa. Nimejaribu kuzungumza naye, yeye yuko tayari kuja kunidhamini, lakini shida imekuwa nauli hapa katikati.
Sasa jamangu Mashoba, kama huna pesa na bado umeamua kuishi na huyu dada geto, ndio mnaishije? Eh? Basi fanya basi uangalie utaratibu wangu unafanyia. Kisha
Mwenyewe sikutarajia hiyo hivyo, lakini inaonyesha kama umepanic sana. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Ni changamoto ambayo tunapitia, hata mimi mwenyewe sijatarajia. Najaribu kumshawishi yule dada, lakini sijui ni nini ambacho kinakuja mbele yetu. Anyways, naomba unge calm down ukapunguza hasira. Punguza hasira jamaa yangu. Alafu nimeshindwa kuendelea na kesi kule ndani kwa sababu ilikuwa ni ngumu kidogo kuendelea kueleza pale na jinsi ulivyokuwa umepanic. Mimi na changamoto kati ya mimi na dada, na changamoto sehemu ya mdhamini. Natakiwa kupata mdhamini na kesho ndio siku husika yenyewe. Maanake kama kesho kila kitu kitaharibika, ndio hivyo ndio nimekosa nafasi ya kuwa ofisa wa madini. Kwa hiyo nilikuwa naomba jamaa, please, naomba unisaidie jamaa.
Okay, sawa. Unajua wewe jamangu kitu unachofeli kimoja. Mimi nilikwambia yule dada aondoke. Na bado mpaka sasa umekalia tu na yule dada mle ndani, umekaa tu hata muelezi.
Sasa afu kuhusu swala la dada yako kuja unadai hata pesa huna. Kwa hiyo mimi nakusaidiaje hapo jamaa? Sasa mimi nitakusaidia labda. Ulisema kwamba yeye hana nini?
Hana nauli. Yaani hana pesa ambayo inaweza kumfikisha hapa. Ndio challenge iko hapa.
Okay, sawa. Nipatie namba za dada yako mimi nikamtumie pesa.
Namba ish. Lakini namba naikumbuka kichwani. Labda kama unaweza kuiandika.
Okay, sawa.
07 7 58 58, yes, 58 21 99 69 69.
Poa. Nimeamua kusaidia hili kwa sababu wewe ni jamaa wangu tumetoka mbali. Lakini fanya utaratibu wa dada aondoke huko ndani.
Sawa jamaa, sawa ndugu yangu.
Okay, poa, baadaye.
Kwa hiyo wewe ndio unaelekea?
Ndio naenda kumtumia dada yako hiyo pesa.
Basi sawa.
Watu wanalo mbaya, watu wanafanya ubaya. Hawa ndo watu, hawa ndo watu, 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 hawa ndo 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 watu.
Arusha nani mama kwangu? Eh? Sina kuuliza kwa ruhusa nani mpaka mama kubadilisha nguo? Kama nani? Angalia kimya sio? Nakuuliza. Wewe unajua kabisa shida iliyoko huku ndani mpaka ilifika sehemu tumekorofishana kwa sababu yako. Watakiwa kuondoka huku ndani na unabadilisha nguo. Nani kwa ruhusa nani? Kama nani? Kwa mwanamke sina kuuliza. Wewe unajua kabisa hapa tuna matatizo na tuna changamoto kwa ajili yako mpaka tumekosana. Alafu naamua kubadilisha nguo.
Hapo tu ungefanya mpango wa chakula. Nitakusaidia tu ungefanya hivi kakaangu. Hapa nilipo ninaanzia toka jana sijala. Kama una kidogo hapo unaweza kufanya mpango wa chakula.
Ila kumbe hata matatizo nayo eti.
Ya kwanza ni cheki. Wewe umejitoa kwenye matatizo. Hujui kwamba mimi na wewe wote ni matumio.
Watu wanalo mbaya, watu wanafanya ubaya. Hawa ndo